Eternal peace. Now let's head to Bondo now, where search and rescue operations for trapped miners have entered day 3, with one survivor being pulled out of the rubble today. One body was also removed from the Abimbo goldmine collapse site, where rescuers have been camping since Thursday when the collapse occurred. 6 gold miners are still missing. Our reporter Kevin Ogutu spoke with Livingstone Odhiambo, who mysteriously survived the ordeal for 3 days. Take a look.
Day 3 of search operations here at Abimbo mine in Bondo, Siaya County. So far, 6 are believed to be trapped here. And for the last 3 days, family and friends of the miners have turned up in large numbers to witness the operation. 15 kilometers from the collapsed site, we meet Livingstone Odhiambo, the latest survivor to be rescued from the rubble. For Odhiambo, he is still lucky to be alive.
Karibu tu kutoka, imebaki karibu dakika 3 hivi tutoke chini. Wakati hao watu wa chini imeanza kukuja juu, hiyo umesikia sauti kama hiyo kitu imeanza kurudi chini hivi. Sasa kila mtu imeanza kukuja mbio mbio, hii speed yako ndio naenda kusaidia wewe.
He says when it became evident that there was no exit, he became creative and cut a pipe that was used in supplying water to the mine as a medium for communicating with those outside the caved mine.
Mimi naongea na watu wa nje sasa. Watu wa nje mpaka hao nimeingiza ile pipe ya pressure kuletea hayo ndani hapo. Mpaka umepata hiyo pipe? Mimi nishapata pipe sasa mimi na connect na watu wa nje. Mimi niko ndani lakini nasikia kitu ndio watu wa nje nasema.
The father of 3 says he was not sure he was going to leave that mine alive. At the time he was rescued, he was in constant communication with at least 4 others who were also trapped but could not move.
Nilikuwa nimeongea na watu wa chini hapo wote. Karibu watu wawili hivi na watu wengine iko ndani huku pia nasikia sauti. Bado hajatoka. Amesikia bado, lakini hao watu nimejaribu. Nimlete tractor nafanya mpaka mimi nasikia sauti ya tractor kama mpaka mimi natumia ile pipe. Sasa wachana na hiyo tinga tinga, tumie tu mkono.
At home, his mother, Esther Akumu, is happy that her son is alive and kicking after the Thursday tragedy at the mine. A time like this meaning turning to God for thanksgiving and hope. But Livingstone says his time as a miner is up after the near-death experience.
Pata ingine nitawacha, kwa maana unajua mahali umeona ajali na macho yako. Pata ingine nitaangalia vile tufanye.
Such operations continue with family and friends of those still trapped hanging on to hope that they will come out alive. Kevin Ogutu, KTN News.
We continue praying for the 6 gold miners.